Ndugu zangu wa Tanzania, shule hii ni kielelezo cha uwepo wa kiongozi mwenye maono, Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono, na si maono tu ya kwenye maandishi, ya kwenye mipango. Ameona na ndani ya muda mchache sana, takriban miaka 4 na sehemu hivi, zimejengwa shule zaidi ya 100. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema 103 za aina hii kwa nchi nzima. Mheshimiwa Rais alibaini tatizo kwamba tuna tatizo sasa hivi la mismatch ya kutokuianisha ujuzi na mahitaji ya soko. Ninyi mtakumbuka na mtakubaliana nami, kuna kipindi kiliwahi kupita, ilikuwa ukimpata mtu ametoka pale chuo cha ufundi Arusha, ametoka pale Moshi Technical, ametoka pale Dateki, ametoka pale Mzumbe ADM, ilikuwa na Mbeya, ilikuwa ukimpeleka kazini haumfundishi kazi, ameiva. Tukapita hapa katikati tukawa na wingi wa vyuo vikuu, lakini kwa kweli ilikuwa ukiwapeleka kwenye kazi zile zinazohitaji mtaalamu wa kazi mwenyewe, tukawa tunaona mapungufu yake. Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani waajiri walalamike, waajiri walalamike, wananchi walalamike na serikali ilalamike. Akasema lazima tuchukue hatua mara moja. Akatenga fedha, na mimi ndo niliyekuwa natumwa mchaka mchaka huo wa kukimbia kuhakikisha fedha za kujenga shule za aina hii nchi nzima zinapatikana, na zimejengwa shule 103 ndani ya kipindi cha miaka 4, na mojawapo ikiwa hapa. Tena ya hapa ni special zaidi kwa sababu inalenga kwenye science. Haya si mambo ya kuyachukulia ukawaida yakaonekana yameshuka tu kama mawingu hivi. Ni maono ya kiongozi mwenye maono. Lakini si hilo tu, katika kipindi chake ndio kipindi ambacho ameongeza wigo wa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Kila mkoa una kipande chake. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kuwasaidia wananchi masikini wa Tanzania, wasomeshe watoto wao. Kuwasomeshea watoto wao ni kuwapa nyavu badala ya kuwapa samaki. Leo hii tunavyoongea, kila mkoa una shule maalum ya wasichana. Kila mkoa akapeleka fedha hizo, kila mkoa una shule maalum ya wasichana. Lakini akajenga shule zingine 1,000 takriban na 300 za sekondari. Hii ni hatua kubwa ambayo watu wote waungwana wanaoipenda nchi yao wanatakiwa wapongeze kwamba hiki ni kitendo kinacholeta heshima kwa nchi yetu, kinachojali utu kwa wananchi wetu. Leo tumeiona shule ya aina hii iko hapa. Kila mkoa kuna shule na ya ziada na ziada, na maeneo mengine palipo maeneo mengine ambapo hapana shule ya aina hii wamewekewa shule ya ufundi ya VETA kila wilaya. Hili si jambo la kukaa nalo kimya, ni jambo la kupongeza hatua za aina hii. Huku ni kugusa maisha ya kila familia. Leo hii mashemeji zangu hapa na wakwe zangu hapa ambao watoto wao wangekosa fursa kama hii, wenda dira, wenda ndoto zao zingekuwa zimepotea moja kwa moja. Na mimi niwaambieni, wala msikwazwe na hatua za ukamilishwaji. Maendeleo huwa yanaanza na hatua ya aina hii. Tusingeweza kuchagua rangi bora kabla ya kulijenga jengo. Ndio, tusingeweza kuchagua furniture iliyo nzuri ya kuweka kwenye jengo kabla hatujajenga jengo.
Na hata idadi ya kutosha ya walimu singeweza kuwaleta hapa kabla hatujajenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, fuatilieni ukamilishwaji wake, wala ukamilishwaji maeneo ambayo bado yana dosari, wala yasikwaze watu. Hiyo ndio hatua itakayofuata ili tuweze kukamilisha. Yataongezeka majengo yawe ya kutosha, yataongezeka mabweni yawe ya kutosha, yataongezeka karakana ziwe za kutosha, lakini ilikuwa lazima tuwe na pa kuanzia. Hivyo hivyo hata kwenye VETA lazima tulikuwa tuwe na mahali pa kuanzia. Hizi ni jitihada, na mimi niwaambieni, kwa kuwa majengo haya yamejengwa mengi sana. Hapa tumeongea sekta moja, lakini ukienda kwenye sekta zote utakubaliana nami kwamba haingeweza kukamilika ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu mtawanyo wa fedha zilizoenda katika mahitaji mengine mbalimbali.